Wazo letu, umebarikiwa kubariki. Umebarikiwa kubariki. Leo utazungumza Kiingereza. Blessed to bless. Naomba tuseme blessed to bless. No kunja umu wakati. Padri mgeni aliyekuwa likizoni kwa mwaka alihubiri mahubiri mazuri katika mojawapo ya parokia huko Mumbai, India. Baada ya misa alipokea pongezi nyingi, lakini mmoja wa waumini alimshika mkono akatabasamu kwa uso wote akamwambia, umefanya vyema padri, lakini lazima nikukaripie. Sikupata usingizi wangu ambao wanaupata wakati wa mahubiri. Msije mkanikaripia. Jina Valens maana yake nguvu, ushujaa, udhabiti au uwezo. Ndio maana ya jina Valens. Na kweli padri wetu mpya ni nguvu, ni shujaa, ni jasiri. Tumpigie makofi. Misa yake ni misa ya kushukuru. Ukipata shukuru. Usimnyime bawa aliyekupa kuku mzima. Mungu amempa kuku mzima, amempa wito, anamtolea sadaka ya kumshukuru. Kuku akiwa anakunywa maji, akinywa kidogo anatazama juu, anasema asante Mungu. Anakunywa kidogo anatazama. Hatuwezi tukazidiwa na kuku. Makofi kwa Mungu. Leo ni misa ya kushukuru. Na padri ni asante inayotembea, ni Magnificat inayotembea. Kwa hiyo kushukuru ni utaratibu. Kuna katoto kamoja walikambia ka darasa la 5, akasema ongoza sala baada ya kula. Sema, Mungu, ninakushukuru kwa chakula hiki, lakini ni lazima kila siku tule sukuma wiki. Mungu, siku ukitupatia na kitimoto na samaki nitazidisha shukurani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana. Yaani shukrani lazima iwe utamaduni. Kwa mengi unashukuru, kwa machache unashukuru. Kwa hiyo hii ni misa ya shukrani. Anamshukuru Mwenyezi Mungu. Wao wana methali inasema, entasime ya bwalimu, asiyeshukuru anapewa mara moja. Kuna methali inasema, entasime kalio mtima gwe manzi, asiyeshukuru ni kama alimkatisha tamaa muungwana. Kwa hiyo kila sababu ya kushukuru tunayo. Padri wetu anameremeta. Naomba tumpigie makofi. Maneno ya kitabu cha Mwanzo yanakuhusu. Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2. Nami nitakufanya wewe uwe taifa kubwa, nitakubariki na kulikuza jina lako na uwe baraka. Kwa hiyo umebarikiwa kubariki. Mungu amekubariki. Father Valens, Mungu amekubariki. Jumamosi ulikuwa na maaskofu watatu. Misa ya shukurani yupo askofu. Makofi kwa Mungu. Yaani Mungu amekubariki. Na sisi misa yetu tunayosali tunakuombea aendelee kukustahilisha. Maana somo tulilosoma la Injili, Petro alifika mara akasema, nenda, mimi ni mdhambi. Nenda. Tunamshangaa Petro. Simoni Petro alikuwa na kampuni na kaka yake Andrea, Simon and Andrew Fishing Company. Sasa Mungu amewafanyia muujiza. Baada ya kusema Yesu uje uwe partner, anasema ondoka, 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 ondoka. Naye akasema sasa utakuwa mvuvi wa watu. Hiyo ndiyo tunaipata kwa Father Valens. Father Valens ameitwa, yeye alikuwa anachunga kondoo na mbuzi wa parukia. Mungu akasema acha hawa mbuzi, acha kondoo, sasa utalisha kondoo watu. Makofi kwa Mungu. Kwa hiyo Tunaomba aendelee kumstahilisha. Mungu aite wanaostahili, anawastahilisha aliyowaita. Naomba turudie, Mungu aite wanaostahili, anawastahilisha aliyowaita. Sasa hii nimesema inakuhusu. Alimwambia Abrahamu, nitakubariki. Mtakatifu Yohane Maria Vianney, msimamizi wa maparoko, alisema padri hana chochote cha kwake, kila baraka anayotoa ni baraka ya Mungu, kila anachotoa. Kwa hiyo utaomba uwabariki. Unakumbuka Bwana wetu Yesu Kristo alipanda mwanapunda. Sasa yule punda akajidai kwa sababu alikuwa anamshangilia Yesu, we matawi. Yeye akafikiri anamshangilia yeye. Akatingisha tumbo, akatingisha mkia. Sasa kesho yake yuko Yerusalemu kwenye mitaa, anapanda anaenda huku, hakuna aliyemshangilia. Kisa akumbeba Yesu. Leo tunakushangilia Father Valens kwa sababu umembeba Yesu. Ukimweka chini hakuna atakaye kushangilia. Heshima unayopata baba padri ni kwa sababu utakuwa umembeba Yesu. Kwa hiyo tumesema nitakubariki. Mungu akasema nitakubariki. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mungu kwa Abrahamu. Padri, ukumbuke kuwa kila shangwe, pongezi na heshima unayopokea ni kwa sababu ya Mungu na wito wake, si kwa heshima binafsi na kulitukuza jina lako. Papa Benedict wa 16 anasema heshima ya padri siyo yake bali ya Kristo anayemtuma. Kwa hiyo heshima unayopewa ni ya Yesu Kristo anayekutuma, na naomba tuendelee kumheshimu Father Valens. Unajua padri akipadirishwa nyumbani, ndio maana hata anapangwa parukia za mbali, kwa sababu nyumbani wanamjua hivyo hivyo, aliyekuwa anachunga kondoo, aliyekuwa anachunga mbuzi. Si ajabu akamuita Kavale. Naomba huyu tumuite Father Valens. Mimi nikienda nyumbani wanasema fau yai jafau. Na baba yangu mdogo anaitwa Padri Potentini, nyumbani wanamuita Kapoti. Hapana, hapana. Tumpatie heshima yake, tumpatie heshima yake, tusimtanie, tusimdharau. Kuna padri alikuwa anaitwa Padri Paulo. Kuna baba mmoja alikuwa amelewa, akawa anamuuliza, hivi wewe Paulo, zile barua mbili zilizoandikiwa Korinto walisha kujibu? Amelewa. Sasa tumpe heshima yake. Heshima ni kitu cha bure. Tumuheshimu padri wetu, Padri Valens Ogumukuru, Ogumpadiri. Padri Valens, wewe si hifadhi ya baraka, ni mfereji wa baraka. Unabarikiwa kubariki. Wewe si hifadhi ya baraka, ni mfereji wa baraka. Wewe si ghala la baraka, ni bomba la baraka. Wewe si hazina iliyofungwa, ni zawadi inayomiminika. Mimina, mimina baraka, mimina. Na waomba hata akija nyumbani mumuombe baraka. Unajua mimi nikienda nyumbani majirani wanakuja kuniona, nikitaka kuondoka sema Father Kamugisha tusigota. Ndio kuna bashanga. Yaani wakuta watu wanasema umetuachaje? Padri mumuombe baraka, amimine baraka. Yeye si taa ya kujimulikia, ni mwanga kwa wengine. Yeye si chemichemi ya kujinywesha, ni kisima cha wote kunywa. Yeye si kioo cha kujitazama, bali ni nyota ya kuongoza wengine. Yeye si chombo cha fahari, ni kifaa cha huduma. Makofi kwake.